Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Kikao cha kutathmini kesi katika mahakama ya kimataifa ya ICC kimethibitisha mashtaka dhidi ya wakili wa Kenya Paul Gicheru.
Mahakama hiyo sasa itamfungulia mashtaka Paul Gicheru baada ya kupata ushahidi wa kutosha kuthibitisha kuwa alivuruga ushahidi kwenye kesi kuhusu ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007.
Kikiongozwa na Jaji Reine Adelaide Sophie Alapini-Gansou, kikao cha kutathmini kesi hiyo kimebainisha kuwa kuna sababu za kutosha za kuamini Gicheru alivuruga mashahidi kwa lengo la kutatiza kesi dhidi ya naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Sang. Mahakama hiyo imesema Gicheru pamoja na watu wengine wanadaiwa kubainisha na kuwasiliana na mashahidi, kuwalipa mashahidi kwa pesa na vishawishi vingine na kuwatisha ili wajiondoe kama mashahidi wa upande wa mashtaka. Aidha, mahakama imeambiwa kuwa mashahidi walishurutishwa kukoma kushirikiana na upande wa mashtaka mahakama hiyo na kubatilisha ushahidi waliokuwa wametoa kwa upande wa mashtaka. Uamuzi wa kuthibitisha mashtaka hayo utasaidia kuamua iwapo kesi ya upande wa mashtaka inafaa kuendelea. Hata hivyo, uamuzi huo hauthibitishi iwapo Gicheru ana hatia. Gicheru alijisalimisha kwa mahakama hiyo huko Hague mwezi Novemba mwaka jana pamoja na watu wengine wawili. Naibu Rais William Ruto alikuwa akikabiliwa na mashtaka katika mahakama ya ICC pamoja na Rais Uhuru Kenyatta, aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Francis Muthaura, aliyekuwa kamishna wa polisi Mohamed Ali, aliyekuwa waziri Henry Kosgei na mwanahabari Joshua Arap Sang. Kundi la washtakiwa almaarufu Campo 6 lilituhumiwa kwa mauaji, kuhamisha watu kwa nguvu, kutesa watu, ubakaji na vitendo vingine vya ukiukaji wa haki za kibinadamu wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2007 ambazo zilisababisha vifo vya zaidi ya watu 1100.